Mwanadamu kama mwanadamu anakuwa na hali ya kuhangaika kutafuta ni namna gani Mungu anaweza kumuondoa kwenye tabu, Mungu anaweza kumuondoa kwenye mateso, Mungu anaweza kumuondoa kwenye dhiki. Kwa hiyo mwanadamu anahangaika kuna kule, lakini katika kumtafuta kwa uponyaji weza kwenda aidha kwa kutumia akili au kwa kuchochewa na wanadamu wengine au watu wengine, hatimaye waanza kuwafuata pasipo kujua imani wanayoiendea imetokana na Yesu Kristo au la. Siku za leo imani zimejaa, na kwa kuwa imani imejaa, watu wengi wanatafuta, yani wananusanusa. Leo naenda kunusa wapi? Leo naenda wapi? Akipata mtu wa kumwelekeza kwamba twende mahala fulani, tayari huyo mtu ameshaondoka kwenye lengo la Mungu, bali amekimbilia imani ambayo asiyoifahamu ni imani ya namna gani, bila kujua kwamba kipindi tulicho nacho ni kigumu ambacho kilichotabiriwa kwamba nyakati za mwisho kutakuwepo walimu na manabii wa uongo, bila kujua. Kwa hiyo watu wamekuwa hawaeleweki ndani ya kanisa, na sio kanisa letu tu, hata makanisa mengi. Kwa hiyo hali inakuwa ni mbaya, watu wanashindwa kukaa kwenye eneo moja ili waweze kujifunza neno. Marko 13 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, watapata kuwadanganya kama yamkini hata au wateule. Maana hata au wateule, kwamba duniani kutakuwepo na makristo wa uongo na manabii wa uongo. Hao watatoa ishara mbalimbali ya miujiza, lakini utatambuaje kwamba hii ni ishara ambayo inatoka kwa Bwana? Ama matendo makuu ya Bwana ambayo anayafanya utayafahamu kwa namna gani? Biblia imesema kwamba yamkini hata hao wateule watadanganyika. Hata hao wateule watadanganyika. Leo watu wengi wamedanganyika. Watu wengi wamepoteza ile imani ya kweli. Wameshindwa kumwamini Mungu sawa sawa, bali wamekimbilia kwenye imani potofu, kwenye imani ambayo haitokani na Kristo Yesu. Hivyo wewe ambaye unatafuta uponyaji kwa njia ya imani, unapaswa kuwa makini sehemu unaiendea. Je, imani hii imetokana na Yesu Kristo au ndio wale waliovaa ngozi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu? Kwamba utathimini wewe mwenyewe kwamba katika imani ambayo unaiendea ni imani ya namna gani? Sisi Tanzania Assemblies of God tumesimama katika misingi yetu 16. Ile misingi 16 ukiisoma ndio utajua wapi Tanzania Assemblies of God imesimamia. Ukishindwa kutambua misingi ya Tanzania Assemblies of God, maana yake wewe utakuwa unakwenda kinyume.
Kila imani ina msingi wake. Mwingine anakuambia niliota. Aliota akaona mtu kaja. Mwingine anasema alikuwa sijui na kwato, sijui hakuwa na kwato, akaniambia nataka unitumikie. Tayari anainuka hapo kwamba mimi sasa ni mtumishi. Sasa mimi naondoka na kwenda kufungua huduma kwa sababu Mungu ameshaniambia. Bila kupima imani hiyo, bila kujaribu roho hiyo. Kama wana wa Mungu tunahitaji kuzijaribu roho, kutambua kwamba hii ni imani inatokana na Mungu aliye hai au ni imani inatokana na mpinga Kristo. Sema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowaijia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Jihadharini, jihadharini. Neno hilo lilisema Yesu mwenyewe kwa habari ya kujihadhari. Jihadharini, kwa maana kipindi hiki ni kipindi ambacho ni kibaya kwa Mkristo uliokoka. Ninashangaa mtu unaona heri tu, unaona mambo yote sawa tu, lakini utambui kwamba zipo imani potofu. Zipo imani potofu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Utamwona mtumishi anakuja, unasema huyu ndio mtumishi, lakini ndani yake amejionyesha kama amevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yake ni mbwa mwitu mkali, mbwa mwitu ambaye anararua. Mnajua mbwa mwitu? Wangapi waliwahi kuona mbwa mwitu? Nyosha mkono. Wale mbwa mwitu hawaangalii tembo kwa ushirika walionao, hawaangalii simba. Wao kazi yao ni kutafuta, huyu akiuma anaondoka, mwingine akiuma anaondoka, huyu akiuma simba mwenyewe anakimbia. Tunapoteza uelekeo. Natoka hapa, nasema mimi natoka, ninakwenda huko. Mimi sijamzuia mtu kwenda. Jana tulikuwa na semina moja ambayo ilikuwa anafundisha makamu askofu wetu wa Tanzania Assemblies of God, Dr. Mwiche. Akasema, bwana, mimi pale kwangu na ibada mbili. Na ibada mbili. Lakini hao watu mimi siwaelewi. Wengine wakishamaliza ibada ile wanakwenda kuhangaika. Nikainama nikasema, Mungu wangu, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tunatembea kwa kuona vitu, hatutembei kwa kutokuona vitu. Wazungu wanasema invincible and invincible, vinavyoonekana na visivyoonekana. Haleluya, haleluya. Hivyo nyakati za sasa kuna imani ya kweli inayotokana na Bwana wetu Yesu Kristo na imani ya uongo ambayo inatokana na mpinga Kristo. Kwa hiyo tunazo imani. Humu ndani ya imani ya kweli ambayo inatokana na Kristo Yesu. Kila mmoja anafahamu kwamba inatokana na neno. Alafu tuna imani ya mpinga Kristo ambayo sasa imeenea, na Biblia inasema kwamba tayari huyo mpinga Kristo amesha kuwepo na anatenda kazi usiku na mchana na analiharibu kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu liko wapi? Lile kanisa ambalo Bwana anataka aje alinyakue liko wapi? Watu wameacha imani ya kweli, watu wametaharuki, wanakimbia huku na kule, hawaelewi mahali pa kukaa. Nataka nikwambie, tulia hapa kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema tena, tulia hapa kwa jina la Yesu. Yupo Yesu Mnazareti aliyopo hapa. Hapo anafungua. Mungu amefungua watu wengi bila maji. Kuna watu walitaka kufanya operation ya figo India, wawili hapa, Mungu amewaponya hapa. Mtoto toka Kigamboni alitaka kupelekwa India kwa sababu ya tundu la moyo, aliponywa hapa hapa. Mungu alimponya hapa hapa, wala sikutumia mafuta wala sikutumia maji, bali nilisimama kwenye neno la Mungu ali hai, na Mungu akatenda na Mungu akafanya. Wewe uko wapi? Yaani watu wananusa. Acheni kunusa, kuweni na imani sahihi ya Yesu Mnazareti aliye hai. Haleluya! Yupo Mnazareti anayeinua, yupo Mnazareti anayeponya, yupo Mnazareti ambaye hajawahi kushinda jambo lolote. Walimtupa kaburini, mwanaume akatoka, akachomoka, akachomoka, hata leo yu hai. Nashangaa imani, sijui imani zenu mnapeleka wapi leo? Sielewi kanisa linakwenda wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Tutawatambua kwa matunda yao. Nani aliwahi kuona mchungwa unazaa embe? Mchungwa unazaa embe, zabibu unazaa njugu. Nani aliwahi kuona? Ndio maana nimesema mtawatambua kwa matunda yao. Maana yake kama uzao wake utakuwa na wema, hautakuwa na wema kabisa. Uzao huo hautakuwa na wema, lakini uzao wa Kristo utakuwa na wema ndani yake. Uzao wa Kristo. Na ndio maana watu wengi wanatusumbua, wanakuja wanatoka kwenye makanisa mengine huko, wanakuja badala ya kutulia, wanataka walete sheria za kule, taratibu za kule. We, mtu mmoja alikuja humu ndani siku moja, tuko hapa naendesha ibada. Sasa yeye na sisi tunamuomba, naona amechota maji. Ana nimegeuza maji haya kwa damu ya Yesu. Kwa mimi naambia wewe stop. Siletee hapa ni nini? Hakurudi hapa tena mpaka leo. Lazima tutembee katika imani iliyo sahihi. Tutembee katika imani ambayo Mungu anayeitaka mwenyewe ili akuhudumie wewe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hauwezi kumpendeza Mungu kamwe. Na hata leo watu Mungu atawafungua hapa. Yeye aliposikia habari za Bwana wetu Yesu, aliweza kusema ndani ya moyo wake, nitakwenda ni kumgusa Yesu pindo lake nami nitapona. Huyo mwanamke amesikia habari za Yesu, sio mwanaume, mwanamke kasikia habari za Yesu akasema na kwenda kugusa pindo la Yesu. Mwanamke huyu alipita kwenye mateso makubwa na kwa muda mrefu tena ya kutosha.
wa kutosha ambapo angeweza kukata tamaa, lakini hakuweza kukata tamaa. Aliweza kulishinda jaribu lake kwa kupona kwa imani katika jina la Yesu. Mwanamke huyo akapona. Soma Biblia inavyoelezea uponyaji wa Yesu. Na tunamwona mwanamke huyu anachukua hatua ya imani ya kumwendea Bwana Yesu katika makutano ya watu wengi. Haikuwa rahisi kutokana na wingi wa watu hadi kumfikia Yesu, lakini alifanikiwa kugusa upindo wa Yesu. Alifanikiwa kugusa upindo wa Yesu. Damu zake zikakoma au zikakatika pale pale, instantly healing. Uponyaji wa papo kwa papo. Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Kwenye kusanyiko la watu labda 20,000 wamekusanyika, Yesu yuko pale, wewe uende upenye. Alifanya juhudi ya namna gani mpaka kumfikia Yesu, mpaka akagusa pindo lake? Tunasoma hapa kiurahisi. Alikwenda akamgusa pindo. Unafikiri alikwenda hivi hivi? Ilikuwa ni kazi nzito, ilikuwa ni kibarua. Leo watu wanataka uponyaji, wanafikiri uponyaji unakuja ni kwa mganga wa kienyeji. Mfuate huyu hapa, amekondoka. Mambo na kuinua koro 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 koro. Kakoroga fulani, ehe, tegua hilo bomu. Lete mbuzi. Kule unapeleka mbuzi hapo nilete hivi. I see. Mguso wa huyu mwanamke kwa Bwana Yesu haukuwa wa kawaida. Hata Yesu mwenyewe akatambua yupo mtu ambaye amemgusa. Yaani mguso ule wa mwanamke haukuwa ni wa kawaida mpaka kutambua. Hebu njoo. Njoo, njoo, katibu njoo. Bahati nzuri leo umevaa koti kama mimi, njoo. Njoo mwanangu. Hebu geuka nyuma, geuka nyuma, geuka nyuma. Tulia tu. Umenisikia? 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 Kwamba nilipogusa, maana Yesu naye si pindo lake ilikuwa huku chini, aligusa pindo. Lakini elewa kwamba yule mwanamke alikuwa amesema toka moyoni mwake, nikigusa tu pindo la Yesu mimi nitapata uponyaji. Sasa kugusa huku kwenye nguo, alafu rohoni mtu anapata habari, sio kitendo cha kawaida. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Ha! Yaani sio kitu cha kawaida. Hivi mnamwamini Mungu kweli nyinyi? Najua kuamini. Kuna gharama. Kuna gharama ya kumwamini Mungu. Sio nyepesi kama unavyozoea. Sasa sikiliza. Bwana Yesu anawauliza wanafunzi wake, kuna mtu amenigusa. Wanafunzi wale wanamjibu, huoni makutano ya watu wengi? Hauoni makutano haya? Bwana unasema umeguswa. Marko 5 mstari wa 31. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanaokusonga-songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Hauoni makutano? Lakini kumbe Yesu akuzungumza katika mguso huu wa kawaida, bali ulikuwa ni mguso ndani ya roho yake kaguswa. Haleluya! Maana kaupata mguso. Je, wewe umemgusa Mungu? Una mguso wa kumgusa Kristo? Unao mguso? Maombi yako yanaweza kumgusa Kristo. Maisha yako yanaweza kumgusa Kristo. Unaishi maisha matakatifu ya Kristo ambaye anaweza kumgusa Kristo.
Ambapo unaposimama mbele za Bwana anaona kweli ni huyu mtumwa wangu, mtumishi wangu. Haleluya. Naomba usimame. Naomba wimbo haleluya.